Una neno na nani hapa moyoni mwako hapa?
You have something with who? In your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani hujamsamehe?
Whom haven't you forgiven?
Je, ni jirani yako?
Is it your neighbor?
Mimi nikawa hapa sina roho ya msamaha.
I was here, I never forgave anyone.
Kuonywa naona sipendwi.
Being warned, I feel I'm not loved.
Nikikemewa naona sipendwi.
When I'm rebuked, I feel I'm not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku moja nikajiuliza swali.
But one day I questioned myself.
Nilitoka kwetu huko Chonyi, nije nipendwe hapa na nani?
I left our place in Chonyi to come and be loved by who?
Sasa nilikuja nionywe, nifundishwe ili niokoke.
I came to be warned and be taught that I may be saved.
Sasa ikiwa huyo mhubiri ambaye nilikuja nimsikie aonye, nikataka sasa.
So if the preacher whom I came to listen unto, to warn me, then I will.
Nikasema roho hii sitaki.
I said, I don't want the spirit.
Kuokolewa mpaka utake.
It's until you will.
Siku moja nikamuita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Mzungu.
One day I called the servant of God, Emmanuel Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
He was a church head at that time.
Nimechoka.
I'm tired.
Nikamwambia wewe nakuona una amani sana.
I told him, I see you with peace every time.
Hata unasema ulikuja hapa na kisu na wandugu hawakwambia wewe mbona hapa pamefura?
You say you came with a penknife, and brethren questioned you, why are you coming with a knife?
Nikamwambia ni kisu changu hiki.
You told them, this is my knife.
Kanisani unaingia na kisu?
In church, you come with a knife.
Nasema sina ubaya nacho mimi.
He said, I don't have any bad mind.
Kwamba njia yetu ukitoka Kwale huku
Okay, away from Kwale is thorny.
ina miba mingi, nikidungwa na mwiba natoa mwiba wangu mimi naendelea na safari.
Now, when I'm pricked, I remove the thorn. I continued walking along.
Akaambiwa sivyo, kanisani watu hawabebi visu.
He was told that's not the case. People don't come with the knives in church.
Hukushindana wewe vile unavyosema, ulikiacha tayari.
You never argued. You left it right away.
Nikamwambia lakini mimi na roho mbaya.
I told him, but I have a bad spirit with me.
Hata mhubiri amehubiri mpaka amepitia kwa makosa yangu dhambi zangu.
Whenever the preacher is preaching, he has touched my transgression.
Nina roho inanipa kutafuta.
A spirit is giving me to seek around.
Aliambiwa na nani?
Who shared unto him?
Labda mhubiri yule nilimwendea mashauri juzi ndio alienda kwa missionary.
Maybe that preacher, I went for counseling the other day, is the one who went to missionary.
Naona nahubiriwa mimi.
I feel I'm preached every time.
Na roho isiyokubali kurudiwa ndio ikanifanya kupona kamili hamna.
I don't want to be reproved. It made me not to attain perfect healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutaka nataka, kuamini naamini, lakini kuingia katika raha kamili ya uzima, roho yangu ina neno na mtu.
I will truly, I believe well, but attaining the rest, I don't do. My soul has something against somebody.
Hata mhubiri na neno naye amegusa dhambi yangu, sisikii furaha, natafuta, sijasamehe.
I have something against the preacher. He has touched my sin. I don't feel happy. I'm seeking around. I don't forgive that way.
Aka missionary akaniita siku moja, twajenga hii gorofa Rimba.
Missionary called me one day. We are constructing this story building.
Ni nini?
Rimba, what is it?
Watu kuombea uingie kwa uzima.
We are praying for you. Don't attain healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini nakusumbua?
What is giving you trouble?
Ngoja nikamwambia nataka kukuona.
One day, I told him I want to see you.
Oh, wataka kuniona?
Okay, you want to see me? Yes.
Wacha niende ofisini.
Okay, let me go to office.
Gorofa imeiva sasa.
Okay, the building is ready.
Ni ofisi ile ile kubwa ile.
The same big office.
Alafu akaniita.
He called me then.
Nami nikarauka nikaja asubuhi.
I came very early.
Ile ofisi ya wazee pale juu ilikuwa ofisi ya ujenzi.
The elders' office up there. It was made for construction.
Naye najua akija saa 3 anapanda na ngazi ile.
And I know when he comes at 9, he goes by the stairs.
Hata anaimba damu ya Yesu.
Okay, he's saying this blood, blood of Jesus is going up slowly.
Anapanda pole pole damu. Nikajua ndiye huyo anapanda.
Blood, I know it's the same coming up.
Ya Yesu. Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Basi nilipojua amelandi pale first floor, kafungua mlango kwa Bwana asifiwe mzee.
So I was waiting for him to come first floor. Then I opened the door. Oh, praise God, man of God.
Asifiwe sana Rimba.
He said, praise God so much.
Mzima naambia yeye.
Are you well? Yes, I'm okay.
Kwa naomba kukuona.
I was seeking to see you.
Oh. Naambia ndugu wacha niende ofisi nitakuita.
He said, let me go to office, I'll call you.
Alafu nikaitwa.
Then I was called later.
Huko kwa ofisi kubwa hiyo.
In his big office.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Sami Garama yuko hapa mwenda zake.
The late Sami Garam was seated next there.
Ndugu Rimba, ulikuwa unasemaje?
Brother Rimba, yes.
Ninamtoroka.
I'm running away from him.
Akitoka huku na pikipiki sukuta
When he came from this side with a scooter,
wandugu wanatoka nje huku kumsalimia.
brethren come out to greet him.
Mimi nafanya kukaa mbali, Bwana asifiwe mzee.
I'm staying from very far. Praise God, Mzee.
Nina roho haitaki kurudiwa.
I don't want to be reproved.
Na yeye alikuwa akisikia kuonya mtu hata uko mko wengi, anasema we Ndegwa, huna amani na nyumbani mwako kwa sababu wewe si mwanamume.
And he felt to warn someone. Whenever you're in crowded, he says, you're Ndegwa, you don't have peace because you're not a man in your home.
Mwanamume analizonga alafu anasema mimi sina, wewe unajua mimi naishi kwa imani.
A man is asked for the fly. He says, I'm living by faith.
Mwanamume nenda hata akope alete.
A man, you go borrow and bring.
Wewe unamwambia mke sasa mimi nipate wapi?
You're asking your wife, where will I get it from?
Na akisikia kuonya mtu hata kama mko wengi unasikia ndugu, watu wanachangamka, mimi nami sijui nitaambiwa lipi langu.
And when he fails to warn someone, even if you are crowded, do you hear, brother? People are so cheerful. I'm saying, What did he tell me?
Mimi nina neno na yeye sikai hapo.
I have something against him.
Ananiambia, jamani, si angemvuta kando.
He tells me he would have called him aside.
Si angemvuta kando ndio akamuonya mbele za watu, na anamwita hapo hapo.
He would have singled him out before people is calling him.
Yeye ndiye anafundisha kuungama dhambi ni wawili.
He's the one teaching, confessing sin too.
Lakini hapa Roho amemuongoza kuonya ndugu huyu mbele za wengine, akijua si huyu peke yake, hata wengine hapo wataokoka.
But the Spirit has guided him to warn this brother before others, not knowing it's not the only person, the rest will be saved.
Mimi sikai hapo.
I don't stay with them.
Asifiwe.
Okay, praise God from far.
Tulikuwa na workshop pale.
We had the workshop here.
Nachonga mbao.
I'm there carpentry.
Wandugu huko wanafundishwa huko.
The brethren are taught this side.
Nikawa nimechoka na hali hiyo.
I was tired with that state.
Nataka niwe mwanafunzi.
I want to be a disciple.
Ndio nimemwambia nataka kukuona.
I've told him I want to see you.
Ndio aliponiita, ehe, una nini?
When he called me, okay, what do you have?
Nikamwambia mimi nakupinga.
Okay,
Na nimechoka, nimetaka.
I'm opposing you, I'm tired.
Nataka ile nisiwe na neno na yeye.
I don't want to have anything against him.
Ndio maana niombewa sipati.
That's why I'm prayed for, I don't receive anything.
Oh, unanipinga mimi eh?
Okay, you're opposing me, yes.
Mimi vile unakuja mara nyingine unaonya watu.
The way you come at times before people, I feel you are shaming them.
Mimi naona unawaibisha, ungewavuta kando.
You need to single them out.
Oh.
Okay?
Tena ukihubiri ukifika kwa neno langu nasikia tu nimekatika, ijapokuwa baadaye nitaenda kutubu.
Then, when you preach, touching my issue, I part with you.
Akanambia, ndugu, unaona Sami anang'arang'ara namna hii?
He tells me, brother, you see Sammy glittering here.
Na Sami saa hiyo marehemu huyo anatafasiri Kigiriama.
And that time, the late Sammy was interpreting in Giriama language.
Kwanza alipoanza kuzungumza missionary, Sami anaongea Kigiriama, mchonyi yule yule wa neno na mtu akainuka tayari.
First of all, when missionaries started talking, missionaries speaking Giriama, the Chonyi man rose in me.
Sasa amenitia tafasiri.
Now, the interpreter for me,
Mimi nilizaliwa hapa Pwani, Kiswahili tangu kuzaliwa.
I was born in Pwani, Coast. The Swahili from the time I was born.
Na hata kama ni mitihani hiyo Kiswahili nilipata 1.
In fact, I passed very well in Swahili language. Okay.
Lakini baadaye nikasema si ameweka mtafasiri ili angalau uelewe uokoke.
But later on I said, okay, I leave the interpreters kept there for I to be saved.
Na kabisa anajua huyu alienda shuleni huyu.
And he knows very well I went to school.
Tena najua mtihani alipita.
And he knows I passed the exam.
Lakini kwa kule kunitakia nisije nikakosa moja kulielewa.
But for wishing me not to understand any single, he has called Sammy the interpreter.
Ameita Sami mtafasiri. Roho ya kuwa nayo na mtu ili hata huyo mhubiri naye nisiokoke.
A spirit, something with somebody. In fact, the preacher too.
Ndio akanambia, ndugu, haya ambayo wewe unayapinga, kuonyana kule ambako sisi tunaonyana, ambako wewe kuna kuchukiza, hata una neno na sisi tunavyoonyana vile, ndio kumeleta baraka hizi hizi.
That's why he told me, brother, whatever you oppose, the when we warn each other that you hate, you have something against us, whenever we warn each other, that's what has brought all these blessings.
Ndio unaona ndugu Sami anang'ara na wandugu wanang'ara.
That's what you see Sam is glittering here, and brethren are happy here.
Amen.
Amen.
Kuonyana kule wewe kuna kuchukiza ndio kumeleta baraka hizi hizi.
The way you offended warning each other, but you don't have the blessings you have.
Na wewe huna baraka hizi. Na kweli nikawa mkavu mkavu siku hizo, na nafanya kazi ngumu za ujenzi.
And truly I was so dry. And I'm working so hard in construction.
Lakini nani aseme hodi?
But who to knock?
Hata nimefikia mahali nasema watu wana upendeleo.
In fact, I go to a place and say people have favoritism.
Zamani hizo hapa ndani ya kambi hii, ndugu amerushia mwenzake hata ni kipande cha muhogo.
In the past, in this camp, our brothers got a piece of cassava. We go ahead, clapping and clapping.
Makofi atakiba. Mzee Kigoma marehemu ametoka Maludama, amekuja na kipande ya muhogo amegawanyia.
Okay, the Ella Kigoma from Waldama, we come clapping.
Ni makofi. Watu wanafurahia kubarikiwa kwa mwingine.
People are so happy when one is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa nasema, ukisikia makofi ukienda ni mduruma kwa mduruma.
I used to say now, when you hear people, maybe it's a Duruma with his colleague Duruma.
Mimi sina mchonyi wetu hapo.
I don't have any Chonyi relative there.
Nikaona wanapeana wenyewe kwa wenyewe.
You see them sharing among themselves.
Nimejaa maneno.
I'm full of prating.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia sasa, si mimi unayenipiga vita.
He told me now, you are not fighting me.
Babako rudi kule nyumbani.
Back from your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muombe Mungu akuokoe na roho ya vita tangu kule kwa
You go and pray to God to save you from this spirit of war from your father.
Mungu akujalie moyoni kutokuwa na neno na kuonyana, tunakuonyana, ndipo utaingia kwa baraka zetu hizi.
God to enable you in your heart, not being offended the way we warn each other. That's when you'll get to our blessings.
Haya, enda ndugu.
Okay, go, brother.
Akanifundisha kwa upendo, si kwa vita.
He taught me the love, not with war.
Nikatoka pale, roho hiyo Mungu wa mwanzilishi
I left that place. That spirit, God of the founder,
kwa sehemu akaniokoa nayo.
to a portion, he saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kufundishika.
I started receiving the teachings.
Ijapo nilikuwa mbali, maana ilikuwa ni laana tangu kwa baba na mama.
Though I was very far, because it was a curse right from my parents.
Kwa ni laana.
It was a curse.
Lakini nikawa nimeanza kutengeneza.
But I had started amending.